Vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukuletea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo bwana tumepata bahati ya kukutana na TikToker bwana. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii especially TikTok, utakuwa unamfahamu bwana huyu jamaa Mnyamwezi fulani hivi. Siku ya leo tumekutana naye live. Kama ambavyo huwa mnataka nimemwona live, na siku ya leo tupo naye live kupitia Maks Media. Bwana mambo vipi?
Poa poa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Na mambo
Yeah, mambo yako fresh. Namshukuru Mungu. Yeah.
TikTok mwanangu inakupendezesha.
Kama mnavyoona, yeah, inanipendezesha.
Madili ni mengi.
Mambo mazuri yani.
Madili ni mengi.
Madili. Yeah, alhamdulillah.
Unasikia watu wa TikTok siku hizi mnapiga hela kishenzi yani.
Madili hayakosekani. Yeah. Kwa TikTok ukiwa famous lazima upate endorsement kama hizo. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, tupo bwana na kijana ambaye kama kawaida anapatikana bwana TikTok. Bwana, kwa majina unaitwa nani? Kwa sababu kuna watu wengine wa kwanza kabisa kupitia Maks Media.
Okay, kwa majina mimi naitwa Sultani. Okay. Nina majina mawili. Sawa.
Majina mawili.
Yeah. Sultani ni jina la upande wa mama. Na kwa upande wa baba naitwa Omar. Yes. Ila kwa darasani nimesajiliwa kwa Omar. Ila ile Sultani kama nickname natumia mtaani kila kona. Na mpaka mitandaoni natumia Sultani.
Kwa washikaji ambao wanakufahamu asilimia ya kinyumbani nyumbani wanakufahamu kama Omar.
Yeah, wanafahamu kama Omar. Yeah.
Lakini kwa upande wa TikTok,
Kwa upande wa TikTok na kokote, yani washikaji wangu wa mtandaoni wananifahamu kama Sultani au SullyBoe.
okay.
Yeah.
Bwana, leo mimi nimefurahi sana kukutana na wewe.
Nimefurahi pia kukutana na nyie.
Kitu gani ambacho huwa kinakufanya au kilikufanya ukawa TikTok?
Kwanza nilipenda mwenyewe tu. Yeah, kwa sababu mimi napenda mambo ya recording. Nilivyoona TikTok nikaona yeah, hii inanifaa mimi na nikaanza kufanya.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu yote ambaye ulimuiga ukasema da, mshikaji huyu natamani kama kuwa kama yeye, na the way akakufundisha fundisha mambo fulani hivi, afu mwisho wa siku ukatokea kwa TikTok?
Mwanzo lazima tunaanza kwanza tunawaona waliokuwepo. Sawa? Alafu tunafuatia sisi na wengine wakituona sisi watafuatia wengine, si ndio? Yeah, actually Kawina nilimuona, sawa? Nilianza kumuona yeye. Yes. Ukiachana na Kawina, kuna Oka Martin, kuna Idris. Yes, hao ndo watu ambao nilikuwa naona kidogo wanafanya vizuri kwenye social media na mimi nikatamani niwe nafanya kama wao. Na nikafanya na ikawa hivyo.
Kawina ni mtu ambaye alikufanya wewe ukawa kama TikTok, kama sasa hivi ulivyokuwa mtu maarufu kabisa.
Yeah, ni kweli. Kwa sababu yeye alianza muda kidogo. So na mimi nikapenda anachokifanya. Na mimi nikaamua nianze kufanya na ikawa.
Kuna video moja bwana nimeiona kwenye akaunti yako ya TikTok. Da. Hebu tukumbushe kwanza video ya mwisho kabisa kutupia kuanzia sasa. Video ya mwisho ambayo ni ya kwanza, yani ukifungua tu.
Ipo ya sound ya kitoto, nimerekodi sound ya kitoto kwa sababu mimi narekodi sound nyingi sana za kitoto. So ya mwisho nakumbuka kama sikosei ni sound ya mtoto.
Kuna nyingine nilimeiona bwana, unaambiwa haya mapenzi sijui nini na nini. Hebu nikumbushe.
Okay.
Afu nimeingia tena.
Hiyo inasema juzi tu nimetoka kulialia na mapenzi.
Okay.
Wewe. Sasa hivi nishapenda tena.
Nishapenda tena. Juzi tu nimetoka kulialia na mapenzi, alafu leo nimependa tena.
Nishapenda tena.
Ulifikiria nini hadi ukatengeneza hiyo content?
Nimeona ni nzuri, inavutia, inafurahisha kwa sababu mimi napenda kufanya video za kuchekesha. Yes, napenda kufurahisha watu. Oh, yeah, only in all napenda kufurahisha watu. So nilivyoona vile, nikaona hii inanifaa kabisa. Na ndio nikaifanya.
Na watu wameenjoy.
Yeah, watu wana enjoy. Actually nikifanya watu wana enjoy. Wakiniona mimi, pia wakiona na sound inavyo sound, wanaona kabisa yeah, it's good.
Nimekuona kwenye akaunti yako kuna location tofauti tofauti. Je, kuna location nyingine wewe unagharamia? Kwa mfano unaweza kaenda sehemu, ngoja nitoe hela tu kwa ajili ya kufanya kitu changu kuwapendezesha mashabiki zangu.
Yeah, hiyo ipo. Yes, ipo. Unaweza ukaenda sehemu ya tofauti kama kwenda kuenjoy. Yeah, ukatoa ukalipa hela kwa ajili ya mfano labda kiingilio. Yeah, na vitu kama hivyo, labda chakula, yani vitu muunganiko wa hivyo vitu. Yeah, unaweza ukafanya ukatoa gharama yako kwa ajili ya kutengeneza video nzuri na fans zako wakaenjoy.
Kwa hiyo kumbe unavyoenda sehemu sio kwa ajili ya lengo moja tu, unakuwa na malengo mawili.
Yes, nakuwa na malengo mengi.
Okay, uliwahi location alafu ukatoa kiasi kikubwa sana na kusema da, hii video mwanangu itatembea, itaenda viral sana.
Yeah, niliwahi.
Kiasi gani ilikuwa?
Haikuwa kiasi kikubwa tu kusema ukweli, kwa sababu mimi sigharamii sana. Kwa kama 150,000 hivi nadhani. Yeah.
Ilikuwa ni wapi na ilikuwa muda gani?
Nakumbuka ilikuwa ni Bagamoyo nadhani, yes. Nilitoa mimi.
150,000.
Yes.
Peke yako?
Yeah.
Ilikuwa ni nini? Hotelini au sehemu za nani?
Ni sehemu ya starehe.
Okay, sehemu za starehe.
Yes, ilikuwa ni sehemu ya video zilikuwa nyingi kidogo.
Ukatoka na mavideo kibao. Ukasema hapa lazima 150,000 yangu iende nani kabisa.
Yeah. Nakumbuka sikuziposti zote, lakini baadhi niliziposti na zikapokelewa vizuri.
Ni nani ambaye huwa anakupa idea za content zako?
Idea natafuta mwenyewe. Idea natafuta mwenyewe. Yani ukitakiwa kuwa content creator, lazima uwe na idea za kutengeneza video zako. Kuna challenge ziko nyingi, sawa? Ila ili uweze kupanda juu, uweze kukaa juu, kukaa top ya challenge hizo, lazima uwe na u creative wako na utofauti wako, sawa? Yes. So utofauti wako ndio unakufanya challenge yako ikae vizuri, ikae juu, ukae top na uwe wa kwanza.
Okay, bwana mpenzi mtazamaji, leo tupo bwana na kijana ambaye ni maarufu sana TikTok, ana followers anaelekea milioni 1. Ukiwa na followers milioni 1 nakwambia bwana ni mtu mkubwa sana. Utafanana fanana kama hapa na kina Diamond, kina nani, au sio?
Yani kweli
Okay, kitu gani
ukiwa na followers wengi kidogo mambo yanakuwa mazuri kidogo.
na vipi mtaani watu wanakuchukuliaje?
Mtaani tunachukuliana kawaida, ila kuna respect tu wanaweka kwa sababu oh, umeshakuwa mtu maarufu, lazima waweke respect kidogo, ila we are all the same.
Nasikia mwanangu nyinyi watu maarufu mnapendwa sana na mademu. Kuna ukweli?
Kupendwa ni kawaida. Kupendwa lazima upendwe tu kwa sababu unafanya kitu cha kuwafurahisha, cha kuwapendezesha wanawake, kwa lazima upendwe. Lazima upate impact.
Unaipata mpenzi kupitia TikTok? Akaja DM, akaku DM. Mzuri.
Yes, nishai kupata.
Na ikawaje? Na mnaendeleaje?
Ilikuwa tu haikudumu. Yes, ilikuwa just for fun na ikaishia hapo. Yeah.
Lakini vipi kwa sasa hivi upo kwenye mahusiano?
Yeah, sasa hivi niko kwenye mahusiano. Nitaacha kuwa kwenye mahusiano wanawake wote hao.
Wanawake ni wengi.
Wengi sana. Yeah, wengi sana.
Tena upo Dar, kwa nini wanawake sio wengi?
Wanawake ni wengi sana. Kwa hiyo lazima utafute wa kwako mmoja wa kukaa naye na kujenga naye maisha, kama kujenga naye maisha. Yeah.
Wewe maskani ni wapi?
Napoishi Dar,
Wewe kwako, yani wewe ni mzaliwa wapi?
mi mzao wa Arusha, nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha, nimesoma sekondari, chuo nimesoma Mwanza. Yaani mi nimezaliwa Arusha, alafu chuo nimesoma Mwanza, maisha nakuja kutafutia Dar es Salaam.
Lakini vipi wale wa Arusha sasa hivi wanakutafuta tafuta? Oh, mwanangu ushakuwa star basi. Watoto wa Kiarusha inakuwaje?
Kuwa maarufu, nimeanza kuwa maarufu siku nyingi. Yeah, tokea mwaka jana. Mwaka jana nilikuwa nipo Arusha. So nilikuwa na followers kama 500,000 hivi nadhani. So nilikuwa niko Arusha, walishaanza kuzoea vitu kama hivyo. Sio kwamba wanitafuti, wanakutafuta. Yeah.
Umezungumza kwamba ushawahi kupata mwanamke kupitia TikTok kwa sababu wewe ushakuwa ni mtu maarufu na pia kuna wanawake bwana, si unajua watoto wazuri wanaitaga mjini hapa tunaita piskali, wanakudiemu. Sasa inakuwaje au sio? Vipi trafiki inaongezeka siku hadi siku au ilipungua?
Maamuzi ni ya kwako wewe. Ila mimi kwangu mimi nimeamua kwamba kwa sasa hivi nitulie kwanza kidogo. Yeah.
Tulie kidogo.
Ni wa control wengine au wengine wabaki kuwa kama mashabiki zangu. Ila niko kwenye mahusiano na mtu wangu.
Kuna mahusiano kwa mtu wako.
Yeah.
Unaweza kumtaja?
Kumtaja siwezi kumtaja.
Uweze kumtaja ili utapeperusha vindege.
Hamna upeperushi videge, ila kumtaja tu.
Kuna msanii mmoja niliwahi muulizaga swali kama hili, nikamwambia wewe mtaje basi mpenzi wako basi au mtaje mtu wako ambaye una enjoy naye. Hakumtaja, akasema siwezi kumtaja kwa sababu kuna watu wengine wananiangalia na wengine wanatamani kuwa na mimi.
Hayo ni maono yake, lakini mimi kwangu mimi siwezi kumtaja kwa sababu naepusha vitu vingi sana. Yeah.
Tofauti na TikTok, kuna kazi gani ambayo unaifanya?
Na biashara zangu tu zingine ndogo ndogo.
Unafanya biashara, hujaajiriwa?
Yeah.
Kwa nini hutaki kuajiriwa? Au kwa vile ushakuwa mtu maarufu?
Hamna, inatokana na mtu mwenyewe.
Huwa wanapendwa sana na wanawake wakubwa, nikimaanisha kwamba wale umri umeenda kidogo. Vipi kwa upande wako? DM zinaingia kwa upande wa mwanamke, ukija kuangalia unakuta da kama sawa na mazako yani.
Yeah, hawakosekani unajua. Wapo lazima wawepo, ila sasa ndo unaangalia wewe hapo mwenyewe kama unahitaji au uhitaji.
Sikia wale wanalea wale.
Wanalea vizuri sana tena wanakupa pesa nyingi sana.
Vipi, pesa gani ambayo uliwaipata ni shilingi ngapi? Unapata kutoka kwao?
Mimi sijawahi kuwapata jamani. Mtafutieni.
Yeah?
Bado.
DM si wanakuja?
Hawaji.
Na wale pale wanatumia pesa na kusponsor bwana.
Ni kweli.
Lakini kwa upande wako funguka bwana, usiogope bwana, hawezi kuona.
Kuona lazima ataona, lakini
Kwanza lazima ataona.
kuna mmoja nishaikuwa naye kuna mahusiano.
Okay.
Yeah.
Umri amekuzidi.
Amenizidi umri tuseme.
Amekuzidi.
Yeah.
Okay.
Ila nadhani tukufika kokote kwa sababu ana sheria nyingi sana. Kwa hiyo kwangu mimi naona ananibana sana. Kwa hiyo
Alikuwa anakubana. Alikuwa hataki kufanya kazi au alikuwa anakulimit muda?
yaani ukishakuwa na hao watu, cha kwanza anataka uwe kama tuseme labda kama mwanae, yani anakulelea na kufanyia kila kitu yeye, wewe unakaa ndani tu.
Kama mwanae. Unakaa nyumbani. Kama ni kutengeneza content, tengeneza ndani.
Wewe ndani, wewe ndani tu.
Kuna shida gani? Unaenda wapi? Okay.
Yeah, sasa sometimes unakuta labda mimi nataka kutoka na marafiki alafu yeye anani
Anazingua. Anaona wivu.
wivu. Unajua labda unaenda kwa mademu zako wengine huko. Kwa hiyo naona kwamba ilikuwa inanibana bana.
Okay.
Kwa hiyo nikaamua
Ukaondoka moja kwa moja.
yeah, kuna sababu zingine nyingi nyingi tu za kimahusiano lazima zinatokea. Kwa zikachangia tukabia pato.
Kwa ni moja tu ambayo iliwahi kutokea, hakuna nyingine ambayo iliwahi kutokea. Kwa sababu nasikia bwana kibongobongo hapa kuna majimama bwana analea wasanii kama vijana jana kama nyinyi.
Wapo wanalea kama nilivyosema hapo awali, wenyewe wanatoa hela, ila mimi kwangu mimi sasa hivi no, siko nao.
Wanatoa tu hela.
Niko na mpenzi wangu tu mmoja.
Okay, asilimia kubwa unapenda kuimba nyimbo za msanii gani kibongobongo?
Mimi napenda kuimba nyimbo za wasanii wanaofanya vizuri. Yes, wote wanaofanya vizuri kwa sababu mashairi yao na utenzi wao wa nyimbo, yes, wanakufanya uvutiwe na kufanya nyimbo kwa urahisi zaidi. Yes, kama Jay Melody anafanya vizuri, yes, kama Marioo
Kingia TikTok zinaiti.
lazima utafanya tu, akina Diamond, yes, wanafanya vizuri, wanatunga vizuri nyimbo zao, so zinafanya mtu avutiwe na kufanya video.
Hadi nyinyi content creator mpati shida.
Yes, unakuta nyimbo ina trend, sasa unapata shida gani?
Okay.
Unamaliza tu wewe.
Bwana mpenzi mtazamaji, tupo na kijana ambaye ana followers milioni 1, kasoro kama 50 hivi kwa sasa hivi. Yaani hapa tunavyoongea kasoro kama 50, kwa maana hiyo kesho anaweza kafika milioni 1. Saluti kwenu kwa nyinyi ambaye mnampa support, mmemfollow, aonekane kijana ashakuwa star bwana. Tumekuja kupiga naye story kwa ajili ya kufahamu vitu vichache kutoka kwake, na pia ipo siku tena tutarudia kupiga naye story. Neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama na pia kwa mwaka huu 2023.
Kwanza kabla ya yote mimi naweza nikawaasa tu vijana kwamba wafanye kazi, wasikae ndani, hakuna kitu kinakuja kwa urahisi. So wafanye kazi vijana, waache kulala nyumbani, wasizani mambo ni marahisi. Hata TikTok hii unaiona mimi nimefika hapa sio rahisi. Kuna muda unaweka bando unalala njaa.
Wewe lala njaa ukaweka bando ili uingie TikTok.
Yeah, niliwahi kulala njaa kwa
Wewe kulala njaa.
sababu kuna
Uliweka bando la shilingi ngapi?
10,000 tu yeah, kidogo
10,000. Yaani ulikuwa na 10,000 ukaweka bando.
nikaweka kwa ajili ya bando, alafu unasema chakula tutajua mbele ya safari.
Bila safari.
Yeah.
Ngoja maisha yaendelee.
Kwa hiyo vijana wafanye kazi, waache kulala, hakuna kitu kinakuja kwa urahisi. Alafu kitu kingine nachopenda kuambia mashabiki zangu kwamba mimi nawapenda sana na mtegemee mazuri mwaka huu 2023. Kuna mambo mazuri mengi yanakuja. Kaeni tayari. Kaeni tayari. Yeah.
Bwana, unasikia? Tunamaliza kwa namna hiyo bwana. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe.